Kiti pia tumeshirikiana sana na watu wa Ishinga katika ujenzi wa zahanati yetu. Niwaletea mifuko 100 pale. Kuna kivuko cha wapi? Nsinza? Mbinza. Waliniambia hapa, nikawaletea mifuko 20, lakini pia bati zilipelea kwenye zahanati yetu, nikawaletea bati tena 30. Kwa hiyo Ishinga hapa mimi ni nyumbani. Sasa changamoto ya maji. Nilikuja nilifanya ziara kwenye zahanati, mkaniambia changamoto, na mimi nilishiriki kuwachangia. Nilichanga shilingi 500,000. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Wananiambia chanzo cha maji kimeshajengwa, lile banio, si ndio? Sasa nafanya ufuatiliaji wa karibu na kwenda kufuatilia mradi wa maji ni kwa nini mpaka sasa umekwama. Mradi wa maji wa Ishinga tutakwenda kufuatilia. Lakini swala lingine la pili ni swala la zahanati. Nimeongea na viongozi hapa, zahanati mmeshafanya vizuri, niwapongeze sana mlipofikia kwa zahanati yenu. Na mimi kama mbunge wenu kuanzia leo nawaahidi tena kama kawaida, milango ya Ishinga kwenye zahanati pamoja na madirisha mimi nitatoa kama mbunge wenu. Mwezi wa 11 kishamaliza mambo ya ubunge, nitawaletea madirisha pamoja na milango. Sawa sawa? Msiwe na wasiwasi. Midirisha yote ya aluminium pamoja na milango yake mimi kama mbunge wenu nitawaletea hiyo. Na barabara. Sasa hivi tumepata barabara moja kutoka Nyansele Itende mpaka Nyasanga. Tumepata milioni 120. Hiyo barabara imetangazwa, muda sio mrefu tutaanza kujengwa pale. Tunaanza kushughulikia barabara hii ambayo tulikuwa tumetangaza kwa kipindi kifupi, ili tuimalizie ikae vizuri zaidi kutoka pale chini mpaka inakoishia huko Ishinga. Kwa hiyo msio na wasiwasi, tunaendelea kuifuatilia. Lakini pia tunafuatilia barabara nyingine kutoka Igongwe mpaka Swaya kule Mbeya vijijini. Tunaishughulikia nayo pia, tunakwenda kuitengeneza katika mwaka huu, mwaka ujao wa fedha mambo yatakuwa mazuri. Kwa hiyo ndugu zangu watu wa Ishinga, ni kwa nini tumchague Mama Samia kama rais wetu? Ametufanyia mambo mengi sana katika jimbo letu la Rungwe. Kwanza tukianzia pale Tukuyu mjini, hospitali kubwa tunajenga pale jengo la ghorofa ambayo itakuwa na wodi za kina baba, kutakuwa na wodi za kina mama, kutakuwa na wodi za watoto, kutakuwa na maabara ya kisasa. Hospitali ile ya Tukuyu mjini tunaanza kuiboresha, itakuwa ni hospitali ambayo ni ya kisasa na hospitali ambayo itakuwa na huduma nzuri. Rungwe jimbo zima tumepata zaidi ya bilioni 25. Bilioni 22 tunajenga miradi mbalimbali ikiwemo na mradi wa Mlangali hapa Malangali milioni 150 tunajenga pale mradi mkubwa sana wa maji ambao umeshakamilika, wananchi pale wanaotumia. Tunakwenda kutekeleza miradi mingine ya maji ikiwemo na Ishinga ndani ya mwaka ujao itakuwa imeshakamilika, kwa sababu tushaandika light up na kibanio lishatengenezwa, tunakwenda kukamilisha pia huo mradi. Tunakwenda kumpa Mama Samia miaka 5 mingine kwa sababu ametutendea haki katika jimbo letu. Si ndio ndugu zangu? Mama Samia oye! Mama Samia oye! Tumpe miaka mingapi? Mwantona? Mwantona? Ndugu yetu. Nawashukuru sana watu wa Swaya, nawashukuru sana watu wa Ishinga, nawashukuru sana Malangali, nawashukuru sana Isebelo na wengine kote ambao mko mahali hapa, mmenipa kura za kutosha. Naomba mkanipa tena kura za imani kwa mwaka huu ili niwatendee haki. Na niwaahidi tutashirikiana kwa karibu kuhakikisha miradi yote ambayo ipo inakamilika. Nawaomba sana sana. Lakini tochi ya maendeleo ili iwake lazima iwe na betri tatu. Lazima iwepo diwani, lazima awepo mbunge, lazima awepo rais. Kwa hiyo ile tochi ikamilike, mpigie Mama Samia, mpigie Mwantona, mpigie pesa mbili ili tushirikiane kwa pamoja kuhakikisha kwamba miradi yote inaenda vizuri.